Tutasoma aya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimaliza baadhi ya vita, kisha akakaa na sahaba zake, akawa anagawa ngawira. Ngawira ni nini? Ni ile fai, ni zile mali zinazopatikana vitani baada ya kushinda. Pale maadui wanapokimbia wakaangusha silaha zao na wanyama na kila kitu, Uislamu unaruhusu zile kuchukua kisha kugawanywa. Na wakati ule mgawaji alikuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugawaji wake Mtume ukawa mwingine kampa 100, mwingine kampa wawili, mwingine kampa 6, mwingine kampa 10, kutokana na hikma na kazi aliyoifanya mtu. Bwana mmoja katika masahaba akachukia, akasema huu ugawaji sio sawa. Ugawaji huu hapa hakujafanyika uadilifu. Wakati anasema maneno yale, sahabiyun Abdullah ibn Mas'ud alikuwepo, akasema nitampelekea habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu analalamika kuhusiana na ugavi huu. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, kuna bwana analalamika, anasema haujafanyika uadilifu katika ugavi wako. Mtume alikasirika kidogo, kama binadamu aliudhika. Akasema waman ya'dil in lam ya'dilillahu wa rasuluhu, nani mwingine atakayefanya uadilifu ikiwa mtume, yani Mwenyezi Mungu na mtume hawajafanya uadilifu? Kwa hasira. Lakini kabla ya kusema maneno hayo, yule mpokezi wa hadithi anasema ulionekana uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umekadhibika, umekuwa mwekundu kasirfi, kama gundi, magundi yalikuwa yakitumika wakati ule, mpaka yule mletaji zile habari za umbea akajuta. Akasema, Lakini baadaye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu Musa laqad udhiya ashadda min hadha fasabar. Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, yeye aliudhiwa na watu wake kuliko hivi, lakini akasubiri. Wacha na mimi nifanyeje? Nisubiri. Umeona hadithi ya Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam anasema nimefeli kidogo. Musa aliudhiwa kuliko hivi akasubiri. Tumeelewana? Ngoja basi, wacha na mimi nifanyeje? Nisubiri. Musa aliambiwa maneno mengi, idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidin. Mtume katika mambo ya vita, Musa anawaambia watu twendeni tukapigane, Mungu anasema tukapigane. Watu wake akamwambia nenda wewe na Mungu wako mkapigane huko, sisi tuko hapa hapa. Mungu si ana nguvu? Mungu kaumba mbingu na ardhi, anatutuma sisi kwenda kupigana na maadui zake. Wewe nini bwana? Nenda na Mungu wako mkapigane huko, mnatutoa chambo sisi, mambo yenu wenyewe. Maudhi sio maudhi. Lakini Musa alisubiri. Sawa eh? Sasa Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anaunganisha hiyo, anasema walaqad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Kitabu hapa kwa maana ya nini? Taurati. Fala takun fi miryatin min liqa'i, basi usiwe na shaka ya kukutana nayo. Hii he ima inarudi kwenye kitabu au inarudi kwenye Musa au inarudi katika yale yaliyompata Musa au inarudi kwa Mungu. Unaweza kusema hivi Muhammad, walaqad ataina Musa alkitaba, tuliwahi kumpa Nabii Allahi Musa kabla yako kitabu kama tulivyokupa wewe Qur'an, na yeye tulimpa nini? Taurati. Fala takun fi mirya, usiwe na shaka min liqaihi, ya kukutana na Mungu. Unaweza kufasiri hivyo Na hiyo haina nguvu sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa na shaka ya kukutana na Mungu. Lakini baadhi ya fasiri wamesema umerudisha hiyo he katika nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Fala takun fi miryatin min liqa'i, usiwe na shaka ya kukutana na nani? Na Mungu. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili, walaqad ataina Musa alkitab, hakika tulimpa Musa kitabu. Tumeelewana? Fala takun fi miryatin min liqa'i, usiwe na shaka ya kukutana naye Musa, usiwe na shaka ya kukutana naye. Na aliwahi kukutana naye kama anavyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikutana na Musa live Siku nilipopelekwa katika Isra na Mi'raji, nimekutana na Musa, mtu mkubwa sana, mrefu, giant kama watu wa Shanu. Mtume anasema hivyo, hadithi sahihi. Kwa hiyo fala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana naye. Tafsiri ya ngapi hiyo? Sawa. Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika tulimpa Musa kitabu hiki. Tumeelewana? Fala takun fi miryatin min liqaihi, basi usiwe na shaka ya kukutana na matatizo. Yani haya matatizo yanayokupata ya ujeuri wa watu pia Musa yalimpata. Hizi ndio tafsiri zake. Sawa. Anasema hapa hii inafaa kurudi kwa Musa, inafaa kurudi kwenye kitabu. Maana fala takun fi miryatin min liqa'ihi, wala usiwe na shaka ya kukutana na Taurati. Kwa hiyo utakapoamua kuirudisha kama mwalimu au mwenye kufasiri inafaa. Sawa sawa. Sehemu nne: Mungu, Musa, maudhi, kitabu. Sawa? Yote yanabebwa na maana ya nini? Ya hiyo he. Sasa ukimsikia mtu anasema kuhusiana na kwamba he inarudi kwenye kitabu, usimradi. Maana siku hizi watu wanaradi radi tu. Ukisikia inarudi kwa Mungu, usimradi. Wewe labda hujajua. Ukisikia inarudi katika maudhi, usimradi. Na ukisikia inarudi kwa Mungu pia usiradi. Sawa sawa. Maana sasa ni ulimwengu wa kuradi. Mtu anachokijua anaona ndio hicho hicho, hakuna kingine. Sio hivyo bwana. Elimu ni bahari. Wewe unajua hivi, mwenzio anajua hivi. Wewe unaweza kujua masala mamoja, mwenzio akajua masala 100 katika hicho hicho kimoja. Ndio elimu. Ndio maana sasa fulani ni shehe kuliko mwingine kwa sababu ana ujuzi zaidi kuliko yule. Halafu kuhusiana na Qur'ani wanasemaje? Busiri anasemaje? Lahul maani kamawjil bahri fi madadi. Ehe, si mnasoma nyie Busiri? Amini, umesahau bwana? Inasemaje?
Tuaddu wala tuhsa ajaibuha.
Ehe, maliza ubeti bwana, jikaze au saumu. Ehe, Amini, fanya fanya kidogo nisikie tuone raha. Basi rudini katika Busiri. Qur'ani ina maana kama mawimbi ya bahari katika kuyahesabu na katika kupishana. Unaweza kujua mawimbi yako mangapi? Huwezi kujua. Na Qur'ani kwa nini isiwe na maana nyingi? Kwa sababu ni kitabu kimoja tu ambacho Mungu baada ya kitabu hicho haleti tena, na kitakaa zama zote mpaka itakaposimama kiyama. Hii inamaanisha nini? Wa zamani walifasiri Qur'ani kwa wakati wao, na waliofuata wakafasiri Qur'ani kwa wakati wao, na waliofuata wakafasiri Qur'ani kwa wakati wao, na sisi tutafasiri Qur'ani kwa wakati wetu, na watakaokuja watafasiri Qur'ani kwa wakati wao, hivyo hivyo mpaka kiyama. Umeeleweka vizuri? Uombe tu Mwenyezi Mungu akujalie hiyo elimu na akupe hiba ya kujua taawili zake na tafsiri zake, kwamba hii hapa ni hivi. Mimi siku za zamani nishawahi kumuona mtu mmoja akapigwa kofi Kariakoo na shekhe mmoja anaitwa Sheikh Ahmed Haidari mwenye mvua, Mungu amrahamu. Ulikuwa kipindi cha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa mara ya kwanza mimi nazaliwa katika miaka ya 70, ghafla kikaingia kipindupindu, au miaka ya 80. Sheikh Ahmed Haidari akasema kipindupindu kipo ndani ya Qur'ani. Kuna jamaa mmoja akajipendekeza, wacha uongo, alimtia ngumi ya chembe, kwa sababu yeye alikuwa anataka aliseme Qur'ani, wajaa al-kipindupindu. Umeelewa vizuri? Qur'ani haifasiri hivyo, kitakuwa corona ingii basi. Sawa? Wenyewe wanakuambia Qur'ani kuna maana sarih. Alafu na kuna tafsiru sarih binafsin wa tasrih wal isharatin wa talmih. Qur'ani sometimes inafasiri binafsi wa tasrih, wazi kwa wazi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Umeona eh? Hii hapo imetajwa nasun sarih, lakini inakuja bil ishara Wa talmih wala junaha alaikum fima akhadhtum min ba'di alfariidha. Mkaja huo. Huo nini? Mkaja huo. Sio, umeelewa? Hiyo aya yenyewe si unajua inasemaje? Wala junaha alaikum fima akhadhtum min ba'di alfariidha, hapana ubaya kwa kile mlichokichukua baada ya kuwa mahari ishajulikana kiasi gani, mkaja kuchukua vile vingine vile, mkaja asijui nini. Aya hiyo hamna ubaya mlichochukua nyinyi watu wa biharusi baada ya mahari. Koti la babu aliingia hapo? Aliingia koti la babu? Kusimama mlangoni aingia hapo? Lakini sasa wewe kwa sababu msomaji wako ndio unangojea ila mkaja utajwi hivyo. Fima akhadhtum min ba'di farida. Sije mnanielewa? Ndio pale tunapoambiwa usijisomee. Usijisomee. Nenda kasomeshwe. Huyo Muhammad bin Abdullah Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kasomeshwa, wa innaka latulaqa alquran. Ona, wewe Muhammad unasomeshwa Qur'ani min ladun hakimin alim, kutoka kwa mtu hakim mwenye ilmu. Na wewe nenda kwa mtu hakim alalim akusomeshe. Nenda kakae akusomeshe. Yule mimi Walidi mimi sinamjua. Wewe bwana unamjua vipi? Ndio nilosema juzi, yule mwenzangu sana. Ainisha mwenzio katika nini? Shati uainishe. Yule mwenzangu tulisoma wote huru mchanganyiko, hiyo takubali. Yule mwenzangu twakaa wote Magomeni, sawa sawa. Yule mwenzangu yeye na mimi tumezaliwa mwaka mmoja, sawa sawa. Yule mwenzangu tunasoma wote darasani, sawa sawa. Yule mwenzangu tumeelewana sote sisi ni Watanzania, sawa sawa. Yule ni mwenzangu yeye Simba na mimi vile Ubaya Ubwela, sawa sawa. Yule mwenzangu mimi Yanga naye Mwananchi, hiyo hatupingi. Lakini sasa yule mwenzangu sana bila kuainisha, sisi tunakataa. Umeona mkaja ulipotoka hapo leo? Ndio mkaja huo, koti la babu limetoka hapo, kukaa mlangoni kugoma namna hii. Usiambie hiyo hayapo, wala junaha. Tumeelewana? Kwa hiyo Qur'ani huwa inakuja binafsi watasrihi kama ni tulivyoona hiyo, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, hapo hakuna muhali, ishataja wazi. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, hapo wazi wazi hapo. Tumeelewana? Lakini kuna aya zinakuja chungu mzima, tena hizo ndio nyingi. Aya moja inajaza vitu vingi. Nenda kasomeshwe, nenda kasomeshwe, utayapata hayo. Lakini ukikaa tena na siku hizi masala ya Google, ngoja ni Google. Aloijaza huko kwenye Google unamjua? Anasema inna hadha alilma dinun, inna hadha alilma, hii elimu ni dini. Fandhuru ila man ta'khudhuna dinakum, tizama nani anakupeni dini yenu, nani anakufundisheni, sio yoyote tu. Sasa Google, nani mwalimu wako? Google. Sasa hata ukimtia mushkeli anakujibu, atakupeleka peleka, kuna kujibiwa na kupelekwa pelekwa. Na hatari tuliokuwa nayo hivi sasa ni kujisomea, kwa sababu kuna vitu vinaitwa translator, sijui nini, sijui artificial nini, hivi ndio vinatuharibia hivi. Haitakiwi, nenda kasomeshwe. So, sawa? Kwa hiyo hiyo he yako nimesema, inasema hiyo he, wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na Mungu, au fala takun fi miryatin, usiwe na shaka min liqaihi, ya kukutana na kitabu cha Taurati. Sawa. Wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na Musa. Au wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na maudhi kama yalivyompata Musa. Kwa sababu leo tunachokisoma asilatu baina risala.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.